Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kichwa cha habari hapo juu kinasema kwamba ukiota ndoto hii basi utaondokewa na ndugu yako, utaondokewa na ndugu yako. Leo walilahi alhamdu tunakwenda katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo tuko katika upande wa njozi, katika upande wa ndoto ambao mara kwa mara tunazifasiri kwa namna moja ama nyingine. Na bahati mbaya sana kuna watu wengi sana wanapenda kudharau ndoto. Mtume alikuwa kila baada ya swala asubuhi alikuwa anauliza masahaba, nani ambaye kwamba ameota ndoto leo nimfasirie. Kwa hiyo walikuwa wanapenda kufasiriwa ndoto zao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi maana hata wewe ukiota ndoto usidharau, mtafute mtu ambaye anafahamu vizuri maana yake na fasiri yake, akupe tafsiri yake, na yale atakayokuambia basi inshallah uende ukayafanyie kazi biidhnillahi taala. Leo tunakwenda kuangalia ndoto ya kwanza kabisa ya Ibn Abbas, ya Abbasi, lakini nitakujazia na tatu. Hizi tatu nitakupa mifano, kisha baadaye tuingie katika hii ambayo tunaikusudia kwamba ukiota ndoto hii usipuuze. Watu wengi sana wakiota ndoto wanazipuuza. Mimi nitakupa mifano hai. Ya mwanzo, kuna sahaba wa Mtume Muhammad, huyu anaitwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali ibn Abi Talib siku moja alikuwa amelala, kisha akaota anachukua bakora anawapiga walevi. Anachukua bakora anawapiga walevi. Akaenda akamfuata Mtume Muhammad akamhadisia, akamwambia ndoto yako ni kweli na Mwenyezi Mungu ataharamisha ulevi. Maana mara mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu alikuwa hajaharamisha pombe, maswahaba walikuwa wanakunywa kama kawaida. Baadaye Allah akaja akaiharamisha. Kwa hiyo Ali aliota achukua bakora anawapiga walevi, tafsiri yake akapewa hiyo. Lakini nyingine vile vile kwa mtu mfano akalala kisha akaota amelewa, kulewa kwenyewe amelewa chakali, yani amelewa jitambui kabisa. Ndugu yangu, kama utaota ndoto kama hii, wewe umelewa chakali na ujitambui kabisa, tafsiri ya ndoto hii, mtu huyu atakwenda jela na atafungwa miaka 5. Na ndio maana tumeelekezwa na Mtume kwa mtu atakayeota ndoto sampuli kama hii, atakiwa achukue maji kwenye glasi ama kwenye chombo, ayasomee surati Safi mara 50, kisha maji hayo ayanywe. Kama mwenyewe hawezi kusoma, basi amtafute mtu ambaye anaweza kusoma, amsomee surati Safi mara 50, kisha maji hayo atumie kuyanywa ili kwenda kuua athari na mabaya ya ile ndoto. Hapa napita tu, lakini dhumuni langu ni kueleza hii ndoto ya Mtume ya Ibn Abbas ambaye kamueleza Mtume akasema utaondokewa na ndugu yako. Ndio nataka twende huko, lakini nataka kupitisha huku ili uone jinsi gani ukiota hizi ndoto usije ukazidharau. Kwa hiyo ukiota unalewa chakali uko bwi kabisa, basi usome surati Safi mara 50 katika glasi ya maji, alafu ile maji utumie kuyanywa ili uue madhara ya ile ndoto yasije yakakufika. Twende sasa katika ile ambayo tunaikusudia siku ya leo, ambayo hii ukiota basi utaondokewa na ndugu yako. Na kabla sijaileta hiyo, niombe Waislamu, kama akipatikana mpenda kheri yoyote yule, naomba kulipiwa hii kitu. Hii ndio ambayo tunaendeshea darasa zetu, tunarusha vipindi mbalimbali hapa, kwa sababu bila hii huwezi kufanya kazi, na mambo haya yanahitaji gharama kubwa sana kuyaendesha. Patikana Muislamu au muhisani mmoja akalipia hii ya mwezi, na leo ndio kinakuwa kimekwisha. Kwa hiyo gharama yake ni 70,000 tu kilipia, bi maana kwa tayari tumepata kuendesha darasa zetu kwa muda mwezi mzima. Kwa hiyo gharama yake ni shilingi 70,000. Patikana mpenda kheri mmoja akalipia, itakuwa kheri. Na huyu sitamwacha hivi hivi, huyu nitamfanyia dua. Nimeshaahidi tayari nitamfanyia dua. Kwanza Kanzul Harsh, lakini vile vile nitakwenda kuhitimisha na Taibul Asma kwa ajili yake. Kwa hiyo yote awe tayari, awe mwanamke awe mwanamume, popote pale alipo, basi tutafanya hivyo biidhnillahi taala. Na namba yangu ya simu ni 0793 052 052, na namba ya Airtel ni 0788 90 51 51. Twende katika ile ndoto sasa ya mtu ya Abbas ambaye alimwambia kumwambia Mtume Muhammad. Abbas anasema raaitu kaanna al-arda tuqbal bihbari shidad turfa'u ila samawati. Huyu Abbas yeye aliota mbingu, aliota ardhi imekamatwa na makamba alafu inaburuzwa inavutwa juu. Hii ndoto baada ya kuiota akaenda kumfata Mtume Muhammad na akamweleza ile ndoto jinsi ilivyo. Mtume akamjibu, dhaka wafati ibn akhika, dhaka wafati ibn akhika ya Abbas. Akamwambia kwa ndoto hiyo iliyoota kwamba ardhi imefungwa na kamba alafu inavutwa juu, basi ndoto yako inafasiri kwamba Utaondokewa ama atakufa mtoto wa ndugu yako. Na mtoto mwenyewe alikuwa ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio fasiri na hii ndio maana ambayo alipewa Abasi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Maana yake mtu atapoona njozi katika usingizi akaona ndoto, basi asiipuuze, atafute mtu ambaye anafahamu fasiri yake nini, maana yake nini, ili amfasirie na aende akaifanyie kazi biidhnillahi taala. Basi baada ya kuota akamfuata Mtume akamweleza, na Mtume akampa tafsiri yake. Ndio maana nikakupa mifano hii kwanza ya Ali alipoota na piga walevi, kwamba hiyo tafsiri yake Mungu ataharamisha ulevi. Lakini pili nikasema kwa mtu ambaye atakakuwa anaota amelewa chakali, basi asome surati Safi mara 50 kwenye maji, kisha hayo maji yanywe, kwa sababu hii tafsiri yake mtu huyo atakwenda jela miaka 5. Lakini vile vile kwa mtu ambaye ameota na safiri na jahazi, kama atakuwa aliota ni binti, basi binti huyo ataposwa. Kama aliyeota ni mvulana, basi mvulana huyo ataposa na ataoa. Na kama aliota ndoto hiyo ni mwanamke, basi mwanamke huyo atapata ujauzito. Yani kama kaota na safiri na jahazi, mwanamke atapata ujauzito. Na kama kaiota mwanamme, basi mtu huyo atahama kutoka mji mmoja kwenda katika mji mwingine. Tazama, ndoto moja lakini tafsiri zake zinakuwa tofauti tofauti, inategemea mazingira, muda mtu aliota na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unapoziona hizi katika usingizi, basi mtu asije akazidharau, cha msingi asichukue na aende akazifanyia kazi biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika vipindi vijavyo, tukutane katika darasa zijazo za adhkar na dua na fasiri za ndoto katika darasa zetu hizi ambazo kwamba zinaendelea katika vipindi vyetu mbalimbali. Kwa leo tutaishi hapa inshallah, tukutane katika darasa lijalo, na darasa lijalo tutakwenda kuangalia jinsi gani ya kumtuliza mtu mwenye hasira. Ndio darasa ambalo litakalofuata biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.